Daktari Zachary Onyonka alivunja rekodi katika vingi. Alikuwa mtu wa kujiongeza. Alipopata ufadhili wa kwenda nje kwa digrii ya kwanza, yeye alikomaa akarudi nazo tatu na kuandika historia ya kuwa Mkisii wa kwanza kupata PhD. PhD ni digrii ya tatu. Alikwenda Marekani kupitia ile programu ya Tom Mboya. Iliitwa Students Airlift. Ilikuwa programu ya kupeleka wanafunzi wa Kiafrika kusoma Marekani. Baada ya kupata degree yake nchini Marekani, aliendelea na masters pale Syracuse University. Na baadaye alipata ufadhili wa Rockefeller Foundation kwa masomo ya PhD. Halafu Tom Mboya bwana, yani yeye, aliwatafutia vijana wenzake scholarship za kusoma chuo kikuu. Lakini yeye hakusoma na amekufa hana degree. Ingawa akafanya makubwa kuwashinda hadi wenye degree. Dr. Onyonka alivyorudi nchini Kenya kutoka nje, alilitumikia taifa kupitia ufundishaji. Alifundisha pale chuo kikuu cha Nairobi kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1969. Alipoingia kwenye siasa. Alichaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1969 kupitia jimbo la Kitutu Magharibi baada ya kumshinda Lawrence Sagini Ndemo. Alivunja rekodi ya kuwa mbunge mdogo kabisa. Alikuwa na miaka 25. Umri ambao mwanao anacheza game la nyoka kwenye simu ya mama yake. Dogo alivyokamata kiti hakukiachia hadi anakufa. Kwa sababu alikuwa mtu wa kujiongeza. Halafu alivyoingia tu bungeni alipewa uwaziri hadi anakufa. Hakuwahi kuhudumu kama mbunge tu. Alikuwa waziri wa mipango ya uchumi na maendeleo katika serikali ya Jomo Kenyatta. Mwaka 1970 alipelekwa wizara ya mawasiliano na utangazaji. Na mwaka 1973 alipelekwa wizara ya afya. Kote huko alifanya vizuri tu. Mwaka 1974 alipelekwa wizara ya elimu na mwaka 1976 Mzee Jomo Kenyatta alimpa waziri wa utamaduni na huduma za jamii, yani Minister of Culture and Social Services. Watu tuliokwenda shule utatujua tu. Yani hatuwezi kumaliza maongezi bila kutupia Kiingereza, hata kama ni cha Mungu nihurumie. Wengine wanakiongea vizuri wakilewa. Bwana we. Mbali na siasa, Dr. Onyonka alikuwa mjasiriamali pia. Alikuwa na bekari mjini Nairobi kwa sababu wahenga walisema usisafiri na mayai yako yote kwenye kapu moja. Maisha ni safari. Ukiishi kwa kutegemea chanzo kimoja cha mapato, maisha yatakumudu. Jamaa alikuwa moja ya wanasiasa matajiri sana. Miaka 80 na 90. Imagine. Miaka hiyo alimiliki chopa na wakati mwenzangu na mimi bajaji tu inakutoa jasho na kadigrii kako. Haya mambo haya ni bora kujikalia kimya. Wasijue kama una kadigrii. Lakini pia Onyonka alimiliki shule kijijini kwao Mosocho. Iliitwa Mosocho Academy. Alifungua mwaka 1986. Mbali na shule, jamaa alijenga hoteli ya kifahari nyumbani kwao. Alipeleka maendeleo kwao, hakuwa kama wale wasomi wanaopeleka maendeleo kusikojulikana. Halafu likizo wanaogopa kwenda kwao. Wanakuja kuumbuka ndugu zao siku wakifa. Sikiliza, usidhani kila anayekusindikiza kuzikwa ana mapenzi mema na wewe. Wengine wanakuja kuangalia kama hukujenga wakuseme. Tukajengeni kwetu wa jameni. Kipindi cha kampeni za ubunge za mwaka 1983, Dr. Onyonka alipata balaa na kutupwa jela. Halafu akashinda ubunge akiwa huko huko jela. Issue yenyewe ni baada ya walinzi wake kumtandika risasi na kumua Ouru Ndege, mpambe wa mpinzani wa Dr. Onyonka. Huyu Ndege alitaka kumchoma kisu Onyonka, walinzi wakamla kichwa. Ilikuwa ni mwaka 1983, Samuel Okemwa akiwa na umri wa mwaka mmoja. Halafu Ndege alikuwa mpambe tu wa John Bosco Mboga, mpinzani wa Onyonka. Wala ubunge haukumuhusu zaidi ya kuwashabikia waliokwenda kula. Hizo ndo siasa za Afrika. Dr. Onyonka alikwenda jela miezi 6 na kutoka huko ni baada ya kutokutwa na hatia.
Moi akamtandika na waziri kabisa. Waliosema ya Mungu ni mengi hawakukosea. Anaweza kukuzamisha na kukuinua ghafla. Ili usiwe limbukeni wa vitamu anavyokujalia ukakufuru. Lakini Dr. Onyonka naye alikuwa mtata kweli. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 1988, aliongoza genge la wabunge wenye fitina. Tanzania wanaitwa kamati ya roho mbaya. Lengo ilikuwa kuinyea kambi ya Nyachae, Tycoon aliyetia nia ya ubunge. Genge hilo liliitwa The Four O's, yaani Onyonka mwenyewe, Obure Chris wa jimbo la Bobasi, Omanga Andrew wa Nyaribari Chache, na Onyancha Davidi wa jimbo la West Mugirango. Kampeni hiyo ya roho mbaya iliitwa Kebirigo Declaration. Lengo ni kumchafua Nyachae na kweli alichafuka hadi akakosa sifa za kugombea. Halafu cha kushangaza, wakati Nyachae yuko serikalini, aliwasaidia sana hao jamaa waliomfanyia fitina. Hapo ndo utaelewa kwa nini wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako. Shughulika nacho. Usiwe kama mbuzi. Mbuzi wanaogopa sana kuliwa na chui, lakini mwisho wa siku wanakuja kuliwa na binadamu waliyemwamini na kuishi naye miaka yote. Ukiwaelewa wahenga huwezi pata shida sana hapa duniani. Nyachae alikuja kuupata ubunge baadaye baada ya kumuelewa adui yake ni nani na hivyo kumkwepa kirahisi tu. Dr. Onyonka alizaliwa mwaka 1939 na kufa mwaka 1996 kwa stroke. Magonjwa yanayowapata watu wanaoumiza vichwa. Kuna mzee aliniambia, hutokuta kamwe stroke ikiwapiga watu wenye akili ndogo. Inapiga watu wenye akili kubwa. Watu wanaofikiri sana. Huyu jamaa naye alikuwa vizuri kichwani. Alianza msingi hadi PhD bila kukwama kwama. Msingi amesoma pale Mosocho kuanzia mwaka 1947 hadi mwaka 1952 na Nyabururu Intermediate School kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1954. Kisha akaenda zake St. Mary's Secondary School Yala na baadaye Inter-American University of Puerto Rico kati ya mwaka 1960 na mwaka 1962. Dr. Onyonka hayupo, lakini kupitia yeye kuna mengi ya kujifunza zaidi. Makala hii imedhaminiwa na Samuel Oke. Daktari Zachary Onyonka alivunja rekodi katika vingi. Alikuwa mtu wa kujiongeza. Alipopata ufadhili wa kwenda nje kwa digrii ya kwanza, yeye alikomaa akarudi nazo tatu na kuandika historia ya kuwa Mkisii wa kwanza kupata PhD. PhD ni digrii ya tatu. Alikwenda Marekani kupitia ile programu ya Tom Mboya. Iliitwa Students Airlift. Ilikuwa programu ya kupeleka wanafunzi wa Kiafrika kusoma Marekani. Baada ya kupata degree yake nchini Marekani, aliendelea na masters pale Syracuse University. Na baadaye alipata ufadhili wa Rockefeller Foundation kwa masomo ya PhD. Halafu Tom Mboya bwana, yaani yeye, aliwatafutia vijana wenzake scholarship za kusoma chuo kikuu. Lakini yeye hakusoma na amekufa hana degree. Ingawa akafanya makubwa kuwashinda hadi wenye degree. Dr. Onyonka alivyorudi nchini Kenya kutoka nje, alilitumikia taifa kupitia ufundishaji. Alifundisha pale chuo kikuu cha Nairobi kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1969. Alipoingia kwenye siasa. Alichaguliwa kwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1969 kupitia jimbo la Kitutu Magharibi baada ya kumshinda Lawrence Sagini Ndemo. Alivunja rekodi ya kuwa mbunge mdogo kabisa. Alikuwa na miaka 25. Umri ambao mwanao anacheza game la nyoka kwenye simu ya mama yake. Dogo alivyokamata kiti hakukiachia hadi anakufa. Kwa sababu alikuwa mtu wa kujiongeza. Halafu alivyoingia tu bungeni alipewa uwaziri hadi anakufa. Hakuwahi kuhudumu kama mbunge tu. Alikuwa waziri wa mipango ya uchumi na maendeleo katika serikali ya Jomo Kenyatta. Mwaka 1970 alipelekwa wizara ya mawasiliano na utangazaji. Na mwaka 1973 alipelekwa wizara ya afya.
Kote huko alifanya vizuri tu. Mwaka 1974 alipelekwa Wizara ya Elimu na mwaka 1976 Mzee Jomo Kenyatta alimpa waziri wa utamaduni na huduma za jamii, yani Minister of Culture and Social Services. Watu tuliokwenda shule utatujua tu. Yani hatuwezi kumaliza maongezi bila kutupia Kiingereza, hata kama ni cha Mungu nihurumie. Wengine wanakiongea vizuri wakilewa. Bwana we. Mbali na siasa, Dr. Onyonka alikuwa mjasiriamali pia. Alikuwa na bekari mjini Nairobi kwa sababu wahenga walisema usisafiri na mayai yako yote kwenye kapu moja. Maisha ni safari. Ukiishi kwa kutegemea chanzo kimoja cha mapato, maisha yatakumudu. Jamaa alikuwa moja ya wanasiasa matajiri sana. Miaka 80 na 90. Imagine. Miaka hiyo alimiliki chopa na wakati mwenzangu na mimi bajaji tu inakutoa jasho na kadigrii kako. Haya mambo haya ni bora kujikalia kimya. Wasijue kama una kadigrii. Lakini pia Onyonka alimiliki shule kijijini kwao Mosocho. Iliitwa Mosocho Academy. Alifungua mwaka 1986. Mbali na shule, jamaa alijenga hoteli ya kifahari nyumbani kwao. Alipeleka maendeleo kwao, hakuwa kama wale wasomi wanaopeleka maendeleo kusikujulikana. Halafu likizo wanaogopa kwenda kwao. Wanakuja kuumbuka ndugu zao siku wakifa. Sikiliza, usidhani kila anayekusindikiza kuzikwa ana mapenzi mema na wewe. Wengine wanakuja kuangalia kama hukujenga wakuseme. Tukajengeni kwetu wa jameni. Kipindi cha kampeni za ubunge za mwaka 1983, Dr. Onyonka alipata balaa na kutupwa jela. Halafu akashinda ubunge akiwa huko huko jela. Inshu yenyewe ni baada ya walinzi wake kumtandika risasi na kumua Ouru Ndege, mpambe wa mpinzani wa Dr. Onyonka. Huyu Ndege alitaka kumchoma kisu Onyonka, walinzi wakamla kichwa. Ilikuwa ni mwaka 1983, Samuel Okemwa akiwa na umri wa mwaka mmoja. Halafu Ndege alikuwa mpambe tu wa John Bosco Mboga, mpinzani wa Onyonka. Wala ubunge haukumuhusu zaidi ya kuwashabikia waliokwenda kula. Hizo ndo siasa za Afrika. Dr. Onyonka alikwenda jela miezi 6 na kutoka huko ni baada ya kutokutwa na hatia. Moi akamtandika na waziri kabisa. Waliosema ya Mungu ni mengi hawakukosea. Anaweza kukuzamisha na kukuinua ghafla. Ili usiwe limbukeni wa vitamu anavyokujalia ukakufuru. Lakini Dr. Onyonka naye alikuwa mtata kweli. Kabla ya uchaguzi wa